بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه في قصة صيده الحمار الوحشي وهو غير محرم قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه وكانوا محرمين: هل منكم أحد أمره أو أشار إليه بشيء؟ قالوا: لا. قال: فكلوا ما بقي من لحمه. متفق عليه. وعن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بوادان، فرده عليه وقال: إنا لم نرده عليك إلا أنا حرم. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحل والحرم: الغراب والحداعة والأقرب والفأرة والكلب العقور. متفق عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimu karka Kitab al-Hajj chinakkodolo ليش تقتال حديث أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه في قصة صيده الحمار. Yani Abu Qatada walikufanyiza saidi ya mpunda, yani himaru alwahshi. Iyo mpunda iyo ina alama iyo hado himaru alwahshi, mpunda la mnambili himaru alahliya, iyo mpunda ya wantu tumikilo iyo hado himaru alahliya, iyo haijuzi kujua, ni haramu. Iko mpunda mo ingine hado himaru alwahshi, ina matete nyulusi na nelpe, alama inazo, iyo hado himaru alwahshi, iyo ni saidi hujuza kwayo inakujoa. Isa Abu Qatada yani fanyize saidi mpunda iyo wa huwa ghairu muhrim, takuvala ihramu ye, yani walikuwa takuvala ihramu. Qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ililo mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ashabi, wakanu muhrimin, au masahaba walikuwa vita ihramu, lakini Abi Qatada walikuwa wanayo takuvala ihramu, yani sio ntakuingia katika nusuki nawe umra ambayo inawe hija. Kama ke Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba au nasura kuja iyo saidi iyo nasura kuja, lakini wanasurakiwa mbele ni halali kujua ke ambayo haijuzi kujua ke ambayo ni haramu, wanasurakiwa au musalete Mtume sallallahu alaihi wasallam msualeto na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye wasualete, hal minkum ahadun, yani hal minkum ahadun amarahu, yani uko muntu mfaramilo mbe ndashfanyiza saidi, au ashara ilayhi bishai, mwenyezi ambaye suje saidi enda mbige punda uje namona enda mbige mambeji sio. Qalu la, hadi taku muntu faramilo wala taku muntu yani saidilo jawabu hizo. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi fakulu ma baqiya min lahmi, isan taqadira kuja tena hiyo iselo karkana ma taqadira kuja madama taku muntu msaidilo wala muntu mfaramilo wa juza kwani na kuja kaksani hada o muntu fanyiza saidi sio muhrim, na iyo saidi sio katika hududi ya haramu ifanyiza, ni kharij ya hududi haramu. Ita tena mtu mwingine o muntu chuaye vete ihramu haijuzi kwa kufanya saidi ambo chuaye katika hududi ya haramu ya Maka haijuzi kwa kufanya saidi, huwa ni haramu, ni bakhti hiyo, haijuzi kwa na kujua chuaye vete ihramu fanyiza saidi, saidi ayo fanyizo ni bakhti, haijuzi kujua, ni haramu. Ambo chiwaye umukarka hududi ya haramu ya Maka fanyize saidi na huwa ni bakhti, haijuzi kujua. Lakini chiwaye takuvala ihramu fanyize saidi na kharij ya hududi ya haram, hata omuntu vete ihramu hujuza kwaye na kuja. Muttafaqun alayh. Isa tena hadithi hii, hadithi Abi Qatada, yani zimo faida nyingi zimo. Awalan, yani kakwayo nakunyizani halu yani himar alwahshi wa annaha sayd, yani himar alwahshi Hujuza kuwayo na kujoa nako ni saidi, nako ni saidi. Faida ya pili, mashru'iyati tawarru amma shukka fi hillihi, muntu waye hufanya tawarru chintu chiwawe imo shakka ni halali ambo suwa halali, chimo shakka ni tawarru. Walihadha masahaba fanyize tawarru hata wamsualete Mtume karumake matawo bayinilila kakwao ni halali karumake wajilo. Na kwanza nako hadithi ikamalu wara'i sahaba, sahaba jisao wara yani zaidi, yani huchintu wao na kuhubsata kuwanakiwa kakwa ijabu izi ni halali ambo ni haramu hawaisiwo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wabayinile. Na kwanza nako hapa suali ahli alilmi amma yushkil, yani wujubu suali ahli alilmi amma yushkil, yani wajibu muntu kumsualata alimu chiwaye chintu imo yani imo ishkali haisi kakwao jawabu ini halali ambo ni haramu. Na kwanza nako hapa wujubu istifsaru almufti lisail fima yakhtalifu fihi alhukm, o mufti ni wajibu naye kumsualata o muntu na sualato kisaisa matayo sualato masahaba, hal minkum man amarahu au ashara ilayhi, uko muntu faramilo ambo fanzo ishara mwenyezo chintu yani hata kiwa sai matayo tumul fatwa kwa fatwa inakuwa jawabu ya sahiha. Na kwanza nanko hapa hadithi halu ma sada alhalalu yajuzu lilmuhrim akluhu, muntu chiwaye suo muhrim chiwaye fanze sedi hujuza o muntu vitu ihramu kwaye nakuja saidi iyo takwa ay dibu. Na kwanza nanko hapa hadithi tahrimu said ala almuhrim, o muntu chiwaye vitu ihramu ni haramu kwaye nakfanya asaidi. Na kadhalika aidan kwanzani hadithi hikmatu ash-shar' fi tahrimi as-sayd ala al-muhrim, iyo hikma ya shar'a kakwaye o muntu jiwaye vitu ihramu kwaye rebela saidi kaksani hada kakwao yani atarafuh kwaye nakfanya jabu hizo ambapo kumfanya chintu mashghuli kulata ibada hiyo kaksajisio fanza haramu muntu muhrim kwaye nakfanya saidi. Na kwanza nanko hapa anna alwasail laha ahkamu wa maqasid, hiyo wasail yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atahadu hal minkum man ashara ilayhi hal minkum man amarahu, hiyo ni wasila inayo hukmu ye ni kana hukmu muntu ndiye fanyizo saidi na huwa ni haramu lamna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii hadithi Sa'b ibn Jathama al-Laythi, hadithi annahu qad ahda li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pele hadia Mtume sallallahu alaihi wasallam Sa'd bin Jathama himaran wahshiyan, yani mpunda hiyo wahshi, mpunda saidi hiyo pele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bil abwa, al abwa yani ni ina ya logani baina Makka wal Madina, isa yusamma al khariba, yani ina hiyo au mastura wantu hado. Kadhalika Waddan, Waddan nayo ni mastura, mahala tulo hado mastura baina Makka wal Madina, hapo nao hado Waddan ni karibu ya mastura hiyo mbilize ba hiyo al-ibwa wal Waddan ni karibu karibu, ni mahala karibu karibu hapo tena yani ka ab mahamatao kuma akum Mtume pela hadia pela faraddahu alayhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam rudilile hadia intaktala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala kama mambile yani bainilile sababu matai rudilu hadia ambe inna lam naruddahu alayka illa anna hurum, yani hashkurudila si hadia yo illa kakwasi chivete ihramu, muttafaqun alayh. Kaksani hada Mtume sallallahu alayhi wasallam rudilo hadia kakhsa huyu takwai fanze saidi kali ajili ya Mtume fanyizo saidi chiwai muntu fanyiza saidi naye muhramu fanyiza kali ajili haijuzu kuwai na kuja. Na kwa na hapa hadithi hii bayanu yani nakubayina idham yani qadri nabii sallallahu alayhi wasallam fi qulubi ashabihi, yani kakuwa masahaba jisao humkuzo Mtume yani mfanye kulu ta'dhimu na kujiza jisio kakuwa enze fanyiza saidi mletele Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa na hapa tahrimu aklu saidi ala almuhrim, ni haramu wa muntu chiwaye muhrim kuja saidi idha sida li ajlihi, chiwayo iyo saidi fanyiliza kali ajliye. Hadithi ya kanda angala suwa haramu wajile kasani hada maadama uje ntakfanya saidi kali ajili yao yani wala wantamfarama, lakini ufanze saidi kali ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan huwayo ni haramu muntu kwaye na kuja chiwaye ni muhrim. Na kwanza na hapa mashru'iyati alhadiya, hiyo hadia ni chintu mashru' muntu hujuza kwaye na mpa mtu mwingine hadia. Na kwanza na kwa hadithi wujubu radd alhadiya idha kana la yahil, yani ni wajibu muntu kuruda hadia chiwayo hiyo hadia ni suwa halali ni haramu.
Isa saidi iyo ya hadia pela Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kasane hada fanyiza saidi kali ajliye kasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam rudile. Na kwanza na hapa mashru'iyati dhikri sababi radd alhadiya lilmuhdi, matawe na kurudu hadia iyo kwayo kumbayinira sababu omuntu okatizashikwashtana kumambira sababu jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inna lam naruddahu ilayk illa anna hurum, illa kakwasi chivete ihramu kasajisio churudilo so kwasi chinakiza hadia yo. Na kwanza na hapa mashru'iyati مشروع جانب يعني جانب الشرع، يعني muntu wayo kumbayinira hukumu ya shar'i o muntu oyo. Na kwanza na hapa inna jami'u ajza'i sayd haramun lilmuhrim, yani nama yonte ya o saidi ni haramu o muhrim waye nakuja. Yani kwanza na hapa husnu khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam wa muraati nufusi ummatihi, jisaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akhlaqiye sura na jisaye yani daremu nafsi ya ummati mataye mambilo inna lam naruddahu alayk illa anna hurum, kakwasi chi yani chivete ihramu kasajisio churudilo hadiya yo. Hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi khamsun yani min ad-dawab, ay khamsun min al-fawasiq, ambo hiyo hadithi nyingine khamsun min al-fawasiq, yani khamsun yani dawab hizi tano yani min ad-dawab. Isa tena hadithi ini hasr ni kana skuweta iko hadithi mo nyingine yani ilo dhukuri la jawabu zingine yani zidira jawabu zingine, lakini hapa dhukuri la tano hizi khamsun min al-fawasiq, tano hizi katika dawaba kulluhunna hadi zonte ni fawasiq. Hiyo fawasiq maana ni chintu hulawo katika hiyo taa haitii, hiyo ndio hadwa fawasiq, yani fawasiq yani al-isyan yani wal-khuruj an at-ta'a, kwao daiman hawa kwao wala zile katika taa yani hawatii, hiyo ndio hadwa fawasiq. Tena hapa hadi khamsu min al-fawasiq yuqtalna, hublowa hizo fawasiq hizo fil hilli wal haram. Isa hapa nitakudhukura angala fil hilli wal haram hadithi, lakini hadithi ile katika Sahihi Muslim kadhalika Sahihi Bukhari, fil hilli wal haram yani yuhilli yani mahala shukwa haramu, yuhilli kharij al haram yani mahala kharij al haram, wal haram nakati ya Makka nzima iba chuawe pete dawabu hizi takubla, hata chuawe pete ndana Kaaba takumubla. Yani الغراب yani wataminu hada idafa tena ni lamna tatu iko idafa imoi nayo chitani kake alama nelpe ambo mimbani kake iyo hada nao idafa iyo hublowa, iyo nayo hublowa chiwawe mpete hata Maka nranike takumubla, yani hata chiwawe mpete Maka nranike tamubla. Isa tena ya kwanza sio alghurab, ya pili alhidaa. Alhidaa ni chunyunyi nayo chihaba, chunyunyi chihaba nayo ni katika fawasiq, nayo ni katika fawasiq. Icho chunyunyi icho tena icho chihaba nacho hubluwa hidaya tairun yani huja jifa yani huja jawabu yani mbovu kana yani jifa jawabu yani jene kana yani chiwaye pete maiti huja na min tab'ihi tasriq adh-dhahab, chi ayi chintu chihundu chiwaye wene nama inawe ambu dhahabu hubola. Watakhtifu al-lahm yani kadhalika aidan yani ngamila yani tusie humtumbuloka ilomoye hiyo yani namna hiyo ndio hado alhidaa ni yani ni kana chunyunyi ni chihaba ichunyunyi icho nao takubluwa hubluwa nao hachisa ntamini au hado alhidaa hiyo hachisi ina chuao na ina ntamini hujo. Na kadhalika aidan yani al-aqrab. Al-aqrab ni nyoka ya mkila, adon tamini nakhtusha jisiyo nyoka ya mkila hiyo al-aqrab hubluwa nayo yani kasani hada iyo al-aqrab yani, lakini muntu chuaye lele haimlumi na kadhalika maiti illa chuaye muntu dakaka dakaka humublo. Na kadhalika hadira iyo aqrab iyo chinyoka icho cha mkila icho chihaba icho chiwaye mlumile yani tile sumuye yani morodhi hata hufa, na kadhalika ngamila hata hufa, yani jisayo qatari hata chiwaye sumuye iyo mtile noka hufa noka oyo yani. Isa tena Nyoka ya mkila iyo hado antamini hado iyo khatari yani zaidi, iyo nayo hublowa chiwawe hata pete haramuni ndanike takubla. Na kadhalika alfar yani mpana naye hudiba wantu na hudibu zaidi, nayo chiwawe pete hata katika haramuni tamubla. Walkalbu alaqur, namba hulumo wantu, iyo mba ni lamna yani takriban ni ntano bajisio lamna sita. Alkalbu alaqur ni mba mbele ay mba hulumo wantu yani hublowa, yani hublowa. Lamna ya pili alkalbu said, iyo mba ufanyo saidi chiwa ambo mba hudakisho yani hola madurini ambo ya mba ya wardia yuko numbani, iyo hayublowi chiwayo haidibi wantu, yani chiwayo hudiba wantu nayo hublowa, chiwayo huluma wantu yani iyo nayo hublowa, lakini chiwayo haidibi wantu yubahu yani hujuza muntu kwaye na yani na kukorsha kwa kukake numbani. Na kadhalika aidan lamna ya tatu mba nyulusi, alkalbu alaswad. Alkalbu alaswad tantano takriban. Awalan yubahu qatluhu, hujuza kwawe na kublowa ayi kalbu ya nyulusi. Yani ya pili la yahillu saidu, chiwaye fanyize saidi haijuzi kwayo yani na kujoa saidiyo. Yaqta'u sala, chiwayo pisembeleke wena salo pisilombeleke sala huwa so sahiha, lazima kwawe na kurudila salayo. Na kadhalika aidan shaitanu lkilab, ni shaitani zamba, ni shaitani zamba, iyo nayo ni kalbun alaswad. Lamna nyingine yani kalbu nyingine kalbu yani baqiyat alkilab, yani kalbu zingine, iyo kalbu zingine chiwayo haidibi wantu haublowi, chiwayo hudiba wantu nayo hublowa, mbe hublowa tena takuwa ni namna izo mba. Isa tena hayawani hizi na iko hadithi nyingine dhukule alhaya yani noka, alhuya nayo noka hublowa, na ayi chintu inazo yani lamna izi hudibo wantu chiwawe pete inawe Makka inawe ayi makani takubla. Kadhalika aidan yile hadithi Mtume saa sallam hadi alwazakh muzikafiri matamino hada muzikafiri yani hublowa nawe hadi chiwawe mubleleka marakana mara moja mbishire takpata takriban 100 hasana, 100 hasana. Isa tena hizo zote katika hayawani hizo hublowa, yani hayawani hizo hublowa. Tena isa maanaye yani khonzani tena hadithi hii الحرم yani iyo haramu ya Makka yani inazo hududi yani Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyizo tena ndani ya hududi hizo chiwawe pete hayawani hizi takubla. Iyo tena hududi ya Makka inazo takriban we ni hududi tano. Jiha ya Madina takriban 3 amyal, yani mahala yo Masjid Aisha iso hadoa hapo ambo wantu wachihada yani qadimu wachihada yani buyut sabi buyut sabi wachihado isa itumul hapo at-tan'im wado at-tan'im hapo takriban ni 3 amyal ni maili tatu hata Kaabani. Na kadhalika aidan jiha ya Arafa yani ni 7 amyal, na kadhalika jiha ya Taif nayo ni 7 amyal, na jiha ya Jidda takriban ni 18 yani 18 kilo takriban 12 mil nijisio lamna hiyo. Kadhalika 9 yani jiha ya Ju'rana. Isa tena baadhi ahli ilm hadi walilharami yani tahdid min al-ardi taibata yani min al-Madina 3 amyal liman rama itqana wa 7 amyal wa 7 amyal Iraq wa Taif wa Judda 10 thumma 9 Ji'rana ومن اليمن 7 بتقديم سينها فسر ربك المحمود يرزقك غفرانه. Isatena inazo yani hududi hizo ya haramu ya Maka chiwawe pete katika hududi hiyo hayawani hizi hujuza kuwawe na kubla. Hadithi hii mafaida nyingi. Awalan hikmatullahi subhanahu wa ta'ala fi khalqihi, yani ma yu'dha, yani ma yu'dhi an-nas. Kwa Mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala hikmaye yani yaye humbo iko chintu hudibo wantu yani hata muntu kwaye na iwa ukamali qudratillahi subhanahu wa ta'ala na daiman kwawe kutuluba Mujitu subhanahu wa ta'ala kakake auni kwaye Mujitu.